Mtazamaji wa KTV TZ Online, kwa siku ya leo KTV tumefika katika soko la samaki, lakini soko hili linajumuisha uuzaji wa mkaa, uanikaji wa dagaa pia. Tumefika, lengo la KTV kufika katika eneo hili ni kupata changamoto mbalimbali ambazo zinawakuta watu wanaofanya biashara katika soko hili la Ngalawa. Twende mimi na wewe mtazamaji ili tukasikilize kero, changamoto ambazo zinawakuta watu hawa katika soko hili la samaki. Twenzetu.
Wametuondoa Malindi, umetuleta huku, hakuna mazingira yote yaliyowekwa, mazingira safi, mazingira bora. Tumetupwa kama kuku, tunendeni kwenye banda lilokuwa banda bovu.
Kwa kweli nimeletwa hapa mazingara mabaya, upande wa mazingara pabaya, tena pabaya pabaya pabaya. Nimeletwa kwa kusema kweli kwa serikali yangu tu, lakini sikufurahi. Hapa hala choo hapana, na tuliwaambia bado tuletee mazingara ya choo na msikiti, na wengine nataka angalau kuone msikiti pia hapana, na choo hapana, watu wanatumia ovyo ovyo. Sasa kwa fupi pabaya.
Kwa kweli toka kuhamia huku tunapata tabu sana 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 ya vyoo, hususa sie wanawake, kwa sababu wanaume ndo wanajisaidia huko baharini, lakini mwanamke tunaingia maporini. Unaona? Na huko maporini ukiingia utakuta ni vinyesi vya watu, kinyesi kikubwa, unaona? Unajisaidia, yani tunajisaidia ovyo. Sasa hususan na hizi mvua zinazokuja hizi zikinyesha kwa kweli ni mtihani. Tunaomba tu tusaidiwe, hususa vyoo tunapata tabu sana wanawake. Mtu umeshikwa na tumbo, yani ukiingia humo mapolini kwa kweli dadangu ni vinyesi asilimia tele. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe vyoo.
Hayo maswali yapo, lakini sasa ndiyo tunashangaa kwa sisi tumekuja hapa muda mrefu na hapa tunalipa kama halmashauri tunalipa shilingi elfu elfu kwa kila meza, lakini maswala hayo mpaka sasa hivi bado hajapatiwa ufumbuzi wa aina yoyote.
Kama ulivyosikia, hao ni wafanyabiashara wa soko la samaki hapa Ngalawa, ambapo wanasema kuwa miundombinu sio rafiki kabisa kutokana na eneo hili zima. Choo kinapatikana kule juu ambapo ni sehemu ya mbali. Endapo mtu atabanwa na haja haraka haraka inakuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo inabidi wao watumie mapori ili kufanya haja zao, na kama tunavyojua mapori haya sio salama kabisa, kuna wadudu mbalimbali, lakini licha ya wadudu maradhi pia. Inawezekana mvua ikinyesha kutokana na haja ambazo zinafanyika katika pori hii ikaleta athari kwa namna moja ama nyingine. Hivyo basi kuna haja ya serikali kwa namna moja ama nyingine kuangalia watu hawa katika soko hili kwa kuwajengea choo katika maeneo haya ambapo wataweza kufanya haja zao. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.